Refresh.
Na producer mkali currently kwenye industry ya muziki Bongo, Abbah Process, amezungumzia kazi yake ya Wanga, the idea behind Wanga ilikuwa vipi, mapokezi yake yamemridhisha kiasi gani, lakini pia kuhusiana na video inatoka lini.
Why wanga ni kwa sababu ya, unajua katika maisha yetu ya kila siku tunakumbana na changamoto mbalimbali. Unajua, nimeongelea wanga sio kwa maana ya wanga ambao tu wanatumia tunguli na kwenda kuwanga kwa waganga au wachawi, no. Nimezungumzia wanga in such a way, yani ni katika njia tofauti tofauti za maisha yetu ya kila siku. Unajua muongo ni mwanga. Unajua eh? Yani kwa sababu wanafanya maendeleo yasiendelee. Unajua muongo anaweza kufanya maendeleo yasiende. Mwizi ni mwanga. Unajua eh? Mnafiki ni mwanga. Unajua eh? Yeah, mtu ambaye hapendi maendeleo ni mwanga. Yaani mtu yote ambaye yupo katika upande huku wa kufanya mambo yasiende, ndo hilo ni dongo lao. Yaani sijazungumzia mwanga exactly yule ambaye anapiga manyanga au hivyo, no. Nimezungumzia mtu yote ambaye yeye yupo amesimamia katika namna ya kuto katika namna ya mtu kutoendelea, basi huyo ni mwanga. Kwa hiyo na hiyo humu ndo nimezungumzia wanga wa aina hiyo. Unajua kwamba inabidi sasa tushtuke kwamba tuna wanga tunaishi nao. Rafiki ambaye anataka wewe kila siku umsaidie, lakini yeye anao njia nyingine ya kusaidia na wewe anashindwa, huyo ni mwanga. Kwa hiyo hatuna haja ya kukumbatia hivyo vitu kila siku kwa ajili ya faida na maendeleo yetu sisi wenyewe binafsi. Sasa hivi kumekuwa na demand kubwa sana ya video. Watu wanataka sana video kwa sababu tayari washaisikia nyimbo. Umeona bana, kuna watu tofauti tofauti, kuna Stone, kuna Jaiva, kuna Baita, kuna Afromania, kwa sababu bana kuna Black. Kwa hiyo kuna watu sasa wana imagine video zao. Kwa hiyo sasa watu wanatamani sasa kuona video yenyewe sasa hii inaonekana vipi na hao watu wenyewe ambao wameimba wanaonekanaje? Maana kida tumeona Stone katisha, tumeona sijui Jaiva katisha, sasa hao watu wakoje? Kwa hiyo nadhani watu wamekuwa na hiyo hamu sasa ya kuona video, lakini pia nimepokea pongezi nyingi za watu tofauti tofauti kutoka ndani na nje ya nchi, wananipigia simu like, bwana tumependa kazi ambayo mmefanya, umeona bana, Kwa hiyo tumependa idea tofauti na vitu kama hivyo. Mimi nashukuru kuna mrejesho mzuri sana,
Lakini aside from that, imezoeleka wasanii wengi ili ngoma zao zisogee kiurahisi huwa wanawashirikisha wasanii wakubwa kwenye industry. Lakini tunaona utofauti kwako. Kwa nini umeamua kuwashirikisha wasanii upcoming tu kwenye hii ngoma, people like Jaiva, Hanstone, Black Boy na wengine kibao?
kwa sababu sijataka kusimamia katika nafasi ya huo niliyoongea sasa, kwamba mwana ambaye anaishi na watu wenye vipaji anashindwa kuwa support kwa sababu ya labda wao hawajakuwa wakubwa au vipi. No, mimi nataka kikubwa ni kuonyesha support. Unajua mimi nimepata nafasi ya kutoka, au sio, ya kuonyesha muziki wangu, watu wanaamini, inabidi mimi pia niwe chachu kwa vijana wenzangu, nichukue kama naweza kusaidia kwa msaada wowote, nishike mkono nao wafike sehemu kupitia mimi, ili kesho na kesho kutwa kuwe kuna sababu ya Mungu kunitunuku alichonipa, kwamba labda kipaji alichonipa na mimi haikupita tu hivi hivi. Kuna watu ambao pia wameweza kupita mbele kwa sababu ya mimi. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni nafasi pia kwao, kwa sababu ni wadogo na ni talented. Kwa hiyo mimi nikaona ni nafasi nzuri na ni heshima pia kwa mtu kama producer kama mimi kuwachukua watu ambao ni undergrounds na kwenda kuwaweka kwenye nyimbo kubwa kama nyimbo yangu mimi, watu wakiwaona ni heshima kwangu, na pia na wao pia kesho na kesho kutwa wakipita wakienda wakiwa wakubwa hawawezi kusema kwamba hawajaona mchango wangu kwao. Kwa hiyo na jamii pia itajua kabisa kwamba Abba ameweka mchango huu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kama nafasi, ni kama nafasi, ni kama shukrani pia, kwa sababu mimi pia nimesaidiwa na watu. Kwa hiyo mimi nikichukua wao nikiwasaidia katika njia kama hiyo inakuwa ina maana kubwa kwangu.
Na kutokana na ngoma yako ya Wanga, swali la kizushi tu, ushawahi kushiriki kwenye masuala ya kishirikina?
Sijawahi kushiriki mambo ya kishirikina, lakini sasa dunia au sio bwana ni pana, na sisi kwa sababu ni binadamu tumeumbiwa hivyo vitu, na mimi mtu uzima wangu mpaka nakuwa hivi, nikisema sijawahi kukutana na vitu vya ajabu ajabu kama hivyo nitakuwa nadanganya. Vitu hivyo vipo, tunapambana navyo katika namna ambavyo wewe unakuwa umechagua wewe upambane navyo katika hali gani, lakini hivyo vitu kiukweli ni vipo, na sio bwana, na sisi kwa uwezo wa Mungu tunajaribu kupambana navyo katika hali ambazo sisi tunaweza kupambana nazo. Yeah.
Refresh.